Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru Bwana kwa ibada ya leo. Inapendeza kukutana na sura za watu mbalimbali. Kutoka Tapsi, kutoka Mbeya Kati, kutoka Makongorosi, Kiwira, Uyole na kila mahali. Basi Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa ATAPE, Bwana Masienene kama kiongozi, mwenyekiti wa conference ya Nyanda za Juu Kusini, lakini na katibu wake ambaye naye yupo, lakini na Bwana Tito naye najua ni kiongozi wa ATAPE. Jamani, hawa watu ukiona popote mambo yanatembea. Na baba mzazi amekuja Advent, na marafiki wengine wa Tito na marafiki zenu ambao mmewalika. Jamani, Mungu awabariki sana. Ni jambo kubwa. Hongereni kwa kanisa zuri. Kanisa limependeza, na nikajiuliza hivi tunachangia nini? Labda ni sababu ya utamaduni inabidi tuchange tu. Maana mimi kivyangu vyangu kanisa limeisha. Lakini kwa viwango vya watumishi wa Bwana inabidi tuchange jamani. Kwa hiyo tutasonga mbele tu hivyo, maana tumeambiwa tuchange. Ile ingekuwa mimi nitoe maamuzi, ingekuwa leo ni kufanya sifa tu, tunaiomba tunatawanyika. Lakini basi nyinyi mnajua zaidi vilivyo bora zaidi. Kwa kweli pamependeza. Nikajiuliza hivi tuko Southern Ireland, tupo Swebo au tupo nchi zingine? Tunaona kwenye hii mikutano ya kimataifa ndio vitu kama hivi tunaviona. Lakini basi Mungu atukuzwe sana. Mambo mazuri yametufikia. Basi nashukuru waimbaji kwa nyimbo mbalimbali ambazo mmeziimba za kumtukuza Bwana. Nimefurahi kumwona Bwana Muta na ndugu yake mwingine kwenye tukio la leo. Basi Bwana wabariki. Tutakuwa na mada yenye kichwa kinasema mjengee Bwana. Basi tuombe. Baba mwema, asante kwa saa nzuri, tunakualika uzungumze nasi kwa jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 22, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 22 fungu la 14 inasomeka hivi: Basi sasa, right? Basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele. Miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Huyu ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa na njozi ya kujenga hekalu zuri kwa Bwana. Hekalu zuri. Sasa hizi talanta ambazo tumezi 100,000, ukisikia 100,000 hiyo ni 100,000. Uzito wa talanta 100,000. Talanta moja ni sawa na kilogram 34.2 mpaka 36.
Sasa ukichukua talanta 100,000 zidisha mara kilogram 34.2 unapata kilogram 3,420,000. Hapa nimemwona Lawena Nsonda kutoka Makongorosi. Mimi sikupata bahati ya kuona dhahabu. Nimehubiri masomo juu ya dhahabu. Maana Biblia inataja juu ya dhahabu safi. Sasa Lawena, kipindi kile nimekuja na mke wangu, tukakaa pale nyumbani kwako, tukamtembelea katibu wa mtaa Bwana Malugu, akatupeleka kwenye duka lake anauza dhahabu. Ndio kwa mara ya kwanza nikaona dhahabu. Na niliona watu wanakuja kuuza dhahabu. Na wanaweka kwenye vikaratasi tu. Anaweka kwenye vikaratasi tu vidogo, wanapima hapo, anapewa milioni 5. Vipunje tu vidogo. Milioni 5, mwingine milioni 3. Vipunje vidogo tu vya dhahabu. Na nikaambiwa gramu moja 100,000. Yaani gramu ni uzito wa wembe. Wembe mmoja 100,000. Sasa fikiria kilogram za dhahabu 3,420,000. Mfalme Daudi ametunza kwa ajili ya kujengea hekalu la Bwana. Haleluya! Hekalu la Bwana. Ana mapenzi mema na nyumba ya Mungu, mahali ambapo Bwana atakwenda kuabudiwa. Watu wa Mungu watapeleka shida zao, watamtaja Mungu na Mungu atasikia, atajibu maombi yao. Kile ambacho leo mnakifanya hapa Swebo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hamfanyi kwa ajili ya maonesho kwamba watu waje hapa mpate sifa, wao watukuze. Watu wakija hapa watasema Mungu wa Adventista wa Swebo ni Mungu anayeweza. Na huyo ndiye Mungu ambaye leo tunashuhudia matendo makuu anayoyafanya. Mfalme Daudi akafanya vitu vya pekee sana. Talanta za fedha zilikuwa milioni 1, na hizi ni kilogramu 34,200,000 au tani 34,200 talanta za fedha. Upendo wa pekee kiasi gani! Miti ya mierezi iliandaliwa na miberoshi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 5 fungu la 6 mpaka la 10. Hii miti iliyoandaliwa, mierezi na miberoshi, ni miti ambayo iliaminika kwamba ni miti ambayo wadudu hawawezi kuibungua. Kwa hiyo unapofanya ujenzi ukiweka hii miti, ni miti ya uhakika. Ukijenga umejenga, hakuna tena kubomoa. Hii miti ikaandaliwa, ikatumika baadaye kwa ajili ya ujenzi. Na kitu kingine ambacho kilifanyika katika ujenzi wa hekalu la Sulemani, mfalme alifanya tu maandalizi, lakini baadaye mfalme Sulemani akaja kukamilisha kwa kujenga. Kwa kuanzia tu huyu baba wa Sulemani Daudi aliweka hivyo alivyoandaa, baadaye akamwambia Sulemani, na wewe mwanangu utaongezea. Maana tunataka tumjengee Mungu nyumba ya thamani inamtukuza Mungu. Unajua kitabu cha Wazee na Manabii, kitabu cha Roho Nabii cha Wazee na Manabii ukurasa wa 38, anasema kujenga hekalu haikuwa tu kazi ya ujenzi wa majengo, bali ilikuwa tendo la ibada, kila hatua ikiambatana na sala na toba. Leo tumeambiwa hapa kuna mgeni rasmi, Bwana Masenene yuko hapa na wengine ambao wako pamoja naye.
Baada ya tukio lote la siku ya leo, hatutawataja wageni rasmi, hatutamtaja mchungaji wala kwaya Mbeya Kati, lakini tutamtaja Mungu ambaye tumekuja kumwabudu siku ya leo. Tutamwabudu milele na milele. Na huyu ndiye Mungu ambaye ametupa uhai, ametupa nguvu, ametupa akili, ametupa hekima ya kupambanua mema na mabaya, ya kupambanua kujua jema lilipi, kujua baya ni lipi. Na anasema tuitoe miili yetu iwe sadaka mbele zake. Na kitabu cha Warumi sura ya 12 fungu la kwanza na la pili. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Tusifuatishe namna ya dunia hii, dunia ambayo leo ina promote mambo ya uovu, kiburi cha uzima, mambo mabaya yanayoharibu uadilifu wa mwanadamu. Leo Mungu anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu mbele zake, iwe dhabihu. Tunaposhuhudia hekalu zuri namna hii, tuitoe miili yetu iwe sadaka kwa Mungu. Tumwambie Mungu, sisi ni mali yako, sisi ni watoto wako, tawala miili yetu, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu, maana bila Mungu sisi ni sifuri. Tunamhitaji huyu Mungu. Unajua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa nani jamani? Yes, kwa utukufu wa Mungu. Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu. Tunapokusanyika leo, Mungu anatukumbusha katika kuishi kwetu tuishi tukimfanya Mungu namba ngapi jamani? Tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza. Kuwa wa kwanza. Watu wa Swebo juzi mlinigusa baada ya mchungaji wa mtaa kufiwa. Mlikuja kwa wingi kama timu na mchungaji alipata nguvu. Alipowaona alipata nguvu, haikuwa kama mwanzo. Yep. Tulipokuwa pale mortuary, nilikuwa na muda fulani wa kutafakari maisha yetu. Haya maisha ambayo sasa hivi tunayo, baada ya dakika tatu hayapo. Na Mhubiri sura ya 9, kitabu cha Mhubiri sura ya 9, Mhubiri ukisoma fungu la 5 na la 10, anasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Fungu la 10 nasema, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kaburini uendako wewe. Hilo neno kuzimu maana yake ni kaburini. Lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nini jamani? Kwa nguvu zako.
Na kwa nini tena? Kwa nguvu zako zote. Anasema hakuna kazi wala shauri wala maarifa. Na kwa tufani huwa najiuliza, ukienda hospitalini ukakuta watu wanapata matibabu na wengine wanapata kwa gharama kubwa sana, ukamuuliza tu mtu, hivi kama leo ungeambiwa umtolee Mungu kitu fulani kikubwa alafu upone leo leo, ungefanyaje? Hivi anaweza akajibuje? Anaweza akasema naweza nikatoa vyote nipate afya. Si ndio jamani? Kwa lugha yetu tuna msemo mmoja, ukiutafsiri kwa Kiswahili unamaanisha hivi: vitu vyote tunavipata tukiwa na nini jamani? Na afya. Inasema bilonkwana magara. Na kuna shemeji yangu amemwoa dada yangu mkubwa anaitwa hilo jina, Bilonkwana Magara. Maana yake yani wewe utafanikiwa ukiwa na nini jamani? Na afya ni ya nani? Ni ya nani jamani? Kitabu cha Zaburi 116 fungu la 12, ujumbe wa Mungu unasema nimrudishie Bwana kwa ukarimu wote alio. Nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie nini huyu Bwana? Nimrudishie nini huyu Bwana? Sulemani alifanya mkataba na Hiram mfalme wa Tiro ili kupata miti ya mierezi na miberoshi kutoka Lebanoni. Huyu Hiram alituma watumishi wake kukata na kusafirisha kwa njia ya bahari kwa ajili ya kwenda kufanya ujenzi. Nguvu kazi iliyotumika, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 5 fungu la 13 mpaka 15. Nguvu kazi iliyotumika katika kujenga hekalu. Wanaume 30,000 walitumwa Lebanoni kwa zamu kufanya kazi, na kulikuwa na wafanyakazi wa migodini 70,000 pamoja na vibarua 80,000 waliokuwa wanakata mawe. Jamani, hili jambo dogo? Ujenzi wa nyumba ya Mungu sio jambo dogo hili. Mawe ya thamani yaliyotumika, Wafalme wa Kwanza 5:17. Sulemani aliamuru mawe makubwa na ya thamani kwa ajili ya msingi wa lile hekalu. Na ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 6 fungu la 38, anaelezea tu baada ya miaka 7 hekalu lilikamilika. Lilikamilika. Ninajua hili jengo la Swebo limedumu kwa miaka ni zaidi ya 7, ni mingi mingi. Na naamini kipindi hicho na watu wa Moria na wapi mlikuwa mnasali hapo. Yeah. Lakini muda umefika ili jengo likamilike jamani. Na kama mlivyotarajia, kwa uwezo wa Bwana leo litakamilika. Yeah, maana Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana. Sio Mungu wa kubahatisha. Sio Mungu wa kubahatisha. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 fungu la 16 mpaka 22. Mathayo 16 fungu la 19 mpaka 22, tutamuona kijana tajiri mahali hapa. Fungu la 16 mpaka 22 anasema, natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye wema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike nini jamani? Zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina wapi? Mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali. Alikuwa na mali. Hebu hapa naomba nione nani ni maskini, nyosha mkono. Nani ni maskini? Kuna mtu hapa ni maskini jamani? Katika watu waliobarikiwa kwenye jimbo la Nyanda za Juu Kusini, namba 1 ni Swebo mpaka Kiwira. Amina jamani. Huwa nawaambia hili neno mara kwa mara. Mibaraka inaanzia na nadhani ndio maana Mungu amependa pia tuwe na kitu kama hiki ili watu wazidi kuona baraka za Mungu. Lakini na wale ambao tumekuja hapa wote tumebarikiwa. Kijana tajiri anaambiwa uza vyote wagawe maskini, akahuzunika. Na ujumbe wa Mungu leo unasema tutoe vyote ili jengo likamilike. Amina jamani. Tufanye kitu ili jengo likamilike. Na kwa uwezo wa Bwana tunamtukuza tu Bwana, maana Mungu ni wa ajabu. Ameshalitenda. Ameshalitenda hilo. Unaweza ukasema hivi, Mungu hapa ametupa watu wakubwa leo. Na nafikiri yule ambaye atasimama baadaye ataelezea. Watu ambao tulionao tu hapa, mtu mmoja tu hapa anaweza kafanya kile ambacho tungefanya wote. Amina jamani. Hey. Yaani hapa naweza nikapoint tu mmoja, bwana wewe peke yako. Ile kushirikishwa wote hapa ni unyenyekevu tu hao watu. Mungu ametupa watu wenye uwezo. Haleluya. Na Waadventista hatupaswi kulialia sana. Hawa wenye uwezo unaweza kusema tu fulani jenga makanisa 10 kwa mwaka mmoja, yanasimama. Hatupaswi kulialia na kusononeka. Mungu ameshatubariki. Haleluya. Wale waliobarikiwa watoe zaidi, kazi isonge mbele. Leo ni Swebo, kesho yatakuja makanisa mengine, na kuna kazi hata makanisa katika maeneo mapya. Kazi ya Bwana isonge kwa spidi. Yesu arudi, twende nyumbani. Tunapata faida gani tunapomtolea Bwana? Tunapata faida gani? Huyu Mungu angeweza kufanya mwenyewe. Kwa nini atushirikishe? Kwa nini atushirikishe? Kila kitu ni chake. Ukisoma ile Zaburi ya 24, anasema vitu vyote ni mali ya nani jamani? Ni mali ya Bwana. Dunia na vyote viujazavyo. Kwa nini atushirikishe huyu Mungu? Unajua tunapomtolea, faida ya kwanza tunabarikiwa. Tunafanya nini jamani? Tukitoa tunabarikiwa. Leo nitatoa ushuhuda, lakini si kwa kuwatukuza watu. Si ndio jamani? Mke wangu alinishirikisha jambo fulani ambalo Mungu aliwatumia wanaatape, ndugu Masenene na Tito, kujenga kanisa kwenye eneo jipya. Amina jamani. Ni jambo ambalo mke wangu alikwenda kufanya effort na Wanawake kijijini huko huko Ruvuma huko, na wakawa wanawaza tutafanya nini, watu wamejitoa, wamebatizwa, itakuwaje? Lakini watu wa Mungu walipofika hayo maeneo wakatoa fedha, leo watu wanaabudu kwenye kanisa. Amina jamani. Je, hawa watu waliotoa wamepungukiwa? Wamepungukiwa? Mungu anazidi kuwabariki. Haleluya jamani. Tunapotoa Mungu anatubariki. Mungu angeweza kusema, yani yeye anaweza kusema tu naliwe kanisa Mtokela, kanisa linasimama. Kila mahali ni neno tu. Na iwe hivi inakuwa inawezekana. Kwa nini anatushirikisha? Anataka wewe na mimi tupate mibaraka. Tujifunze kwamba Mungu ni Mungu anayewawezesha watu wake. Na ndio maana mtu wa Mungu Daudi alipojua baraka za Mungu katika Zaburi 35 fungu la 37, Zaburi 37 fungu la 25, akasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala mwanae akiomba nini jamani? Akiomba chakula. Jamani, Bwana hatatuacha. Hatatuacha. Nikitazama hili jengo mlivyojenga na maisha yenu, je, mmepungukiwa? Sioni upungufu wowote. Wakati mlipojenga hiyo choo pale nje, nilipokuja nijua ni nyumba ya mchungaji. Nijua ni nyumba ya mchungaji. Nilipoingia, kumbe ni choo. Nikasema jamani. Nikajiuliza hao watu wa Swebo wamepungukiwa. Nikiwatazama hamjapungukiwa. Alafu wote mnazidi kuwa vijana tu. Hakuna mzee hata huyu jamani. Swebo hakuna mzee hata mmoja. Mtazame hata mama mkwe wa mama Menda huyu. Alikuwa leo anatukaribisha pale getini. Utazani ni binti ya miaka 37. Lakini ndo mama mkwe wa mzee Menda jamani. Jamani, huyu Mungu ni mwema. Na kumtumikia ni baraka. Tutaona baraka siku zote. Tujivunie kumtumikia Mungu. Tujivunie kumtolea Mungu. Na Bwana hatatuacha. Faida ya pili ni nini? Tunapomtolea Bwana, tunajenga uhusiano mzuri na Mungu. Ukisoma Yohana 15:14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda nini jamani? Ni waamuruyo. Tunakuwa marafiki wa Mungu tukitenda anayotuamuru. Tunakuwa marafiki zake. Tunakuwa marafiki zake. Ni heshima kubwa kiasi gani kuwa rafiki wa Mungu. Na unapoongea naye unaongea kama rafiki. Wakati fulani hata unapoomba unaweza ukaomba unakuwa na mashaka, oh Baba dhambi zangu ni nyingi sana. Wala usipende kuomba hivyo. Baba dhambi zangu sifai mimi, dhambi zangu ni nyingi mno. Usome kwa mashaka. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na huyu mfalme huyu ni rafiki yako na ni baba yako. Ni baba yako. Kwa hiyo hata unapoomba, omba kwa ujasiri. Na omba kwa uhakika, ukijua kwamba maombi yako anasikia na anajibu, maana huyu ni baba yako na ni rafiki yako. Amina jamani. Atajibu maombi yako. Baada ya baraka ambazo Mungu ametupa, Mungu anahitaji tutambue kwamba yeye ndiye kila kitu maishani mwetu. Kitabu kimoja cha Roho ya Unabii kinaitwa Life Sketches, ukurasa wa 196. Anasema hatuna sababu yoyote ya kuhofia mambo yajayo isipokuwa tumesahau namna Mungu alivyotuongoza wa kipindi kilichopita. Amina jamani. Hatuna sababu ya kuhofia. Nilikuwa Mbeya Kati sabato iliyopita, nikawa nawaambia jamani, hata ule msemo wa kusema maisha magumu, maisha magumu, nafikiri watu wa Mungu tuachane nao. Amina jamani. Hey. Nafikiri tunampa shetani nafasi tu. Hivi maisha magumu, Mungu yuko wapi? Katika ugumu Mungu yupo. Mungu yupo. Yupo. Na ndio maana katika Yeremia 17 fungu la 7 na la 8. Yeremia 17 fungu la 7 na la 8. Ujumbe wa Mungu unasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni nini jamani? Ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya nini? Ya maji, uenezao mizizi yake karibu na nini? Hautaona hofu wakati wa hari. Unapofanya nini? Wakati hari ni ukame. Hautaona hofu wakati wa nini? Wa ukame unapokuja. Hautaona hofu. Ehe. Bali jani lake litakuwa nini? Yaani mtu anayemtegemea Mungu amebarikiwa. Wakati wa hofu haogopi. Alafu wakati wa ukame jani la mtu huyo mtu wa Mungu linakuwa nini? Linakuwa bichi. Jamani, kuna la kumshinda Mungu jamani? Lipo jamani? Okay. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa nini? Wa mvua. Wala hautaacha kuzaa nini? Kuzaa nini? Jamani, Bwana tubariki sana. Bwana atakuwa nasi hata katika nyakati ngumu. Nyakati za ukame, Bwana atatustawisha. Zile nyakati za uchache wa mvua, Bwana atatusimamisha na hatutakosa mahitaji yetu. Katika zoezi la kumtolea Mungu, mtolee Mungu kwa bidii zote na kwa moyo wote, na Bwana hatatupungukia. Haleluya jamani. Mchana wa leo, nani anasema, Mungu wangu, wewe ni kila kitu maishani mwangu. Ninahitaji kukujengea nyumba yako. Mimi najitoa kwako kama Daudi, mfalme Daudi alivyoandaa tani na matani za dhahabu na fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na baadaye mfalme Sulemani akaja akaongezea tani na matani, na hekalu likajengwa zuri la mfano. Watu wakitoka nchi mbalimbali kuja kulitazama hekalu zuri, wanakuja kufanya utalii. Muda si mrefu, tuseme kuanzia sasa, watu watatoka kona zote za dunia kuja kufanya utalii Swebo. Amina jamani. Kufanya wajifunze jamani, huyu Mungu wa Adventista, huyu Mungu wa watu wa Mungu anayewafanikisha kufanya vitu vikubwa namna hii sio Mungu wa kawaida. Watu wakajifunze upendo wa Mungu kupitia hekalu lake la Swebo. Anasema, Mungu wangu nisaidie, nifanye kwa ajili yako, nitoe kwa moyo, maana kutoa ni mbaraka, ni mbaraka. Kama kuna mtu wa namna hiyo, naomba asimame mahali alipo. Nataka kumtolea Mungu kwa moyo, maana sitapungukiwa na Mungu, ninakupenda wewe, ni mwema kwangu. Simama mahali ulipo. Bwana tubariki sana. Basi Mungu wetu atazidi kutupigania, atatusaidia Na kupitia yote ambayo yataendelea siku ya leo, tuzidi kumshangaa, tukamshangae huyu Mungu na tukamrudishie sifa na utukufu. Nani anasema kati yetu, mimi sijabatizwa, natamani siku moja nibatizwe, nijiunge na kanisa la Mungu, nifuate kweli ya Mungu? Kama kuna mtu namna hiyo, naomba unyoshe mkono mahali ulipo. Sijabatizwa lakini natamani siku moja nibatizwe. Nyosha mkono mahali ulipo. Bwana tubariki wote. Bwana atutie nguvu, atupatie uwezo wa kusimama katika zamu yetu. Na tukio la leo litukumbushe tu kwamba tunapaswa, ili ni tendo la ibada, na kila hatua hata ya ujenzi wa hili jengo iambatane na sala na toba. Amina jamani. Huu ni ujumbe ambao tumesoma katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 38. Kama kuna jambo lolote, kama kuna dhambi yoyote unaijua moyoni mwako, kwamba kweli hapa nimemkosea Mungu, kwa wakati wako zungumza na Mungu, ungama hiyo dhambi. Tunaposhuhudia baraka za Mungu hizi, basi ziendane na utakaso wa mioyo. Na Bwana tubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Basi nimwalike mama mchungaji aje atupatie ombi.
Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu mwema, asubuhi hii ya leo imekuwa ni asubuhi ya pekee sana kwetu. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi. Uhai wetu ni ushuhuda tosha ya kwamba wewe Mungu unatupenda sana. Asante kwa tukio kubwa la siku hii ya leo ambalo tumekuwa tukiliombea na tumekuwa tukitamani Bwana utende kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru sana kwa somo ambalo umelileta katika maisha yetu siku hii ya leo, ya kwamba Daudi alitamani kukujengea hekalu zuri lenye kuleta utukufu mbele zako. Na sisi watoto wako hapa katika kanisa la Swebo tunatamani hekalu hili likaweze kuleta sifa na utukufu mbele zako. Baba, tunakuomba sana utujalie. Tunajua tumejiandaa kwa muda mrefu katika siku hii ya leo kuja kukutolea. Kila mmoja ambaye amekuja na shukrani mbele zako na sadaka mbele zako, tunaomba Baba ukaipatie kibali. Kazi itakayofanyika hapa ikalete utukufu. Lakini tunaombea uongozi wa kanisa hili uendelee kuwapatia baraka kwa njozi kubwa hii walioifanya. Lakini tunakushukuru sana kwa wote ambao wameshiriki mbaraka huu mpaka kufikia hatua hii. Tunakuomba Yesu usiwapungukie baraka zako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Katika ratiba zote zinazoendelea siku hii ya leo, sisi watoto wako tunajinyenyekeza tu mikononi mwako. Tunaomba uwe pamoja nasi, ututumie upendavyo. Aliyekuja na mashaka kwamba huenda hana kitu cha kukutolea, mkumbushe kwamba umempatia tele vya kukutolea wewe. Asante Baba mwema kwa kuwa umesikia maombi yetu. Asante kwa kuwa utaonekana mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Ya, tunashukuru mchungaji kwa somo zuri ambalo linatuandaa.